Songea TV.
Tuko kwenye zoezi la sensa ya kilimo, mifugo pamoja na uvuvi, na zoezi hili linaendelea nchi nzima hivi sasa. Kwa mkoa wetu wa Ruvuma tuna kaya takriban 1498, na kwa ujumla wake ni kwamba tutakuwa na madodoso matatu ambayo yatakwenda kuhojiwa ndani ya mkoa huu. Dodoso la kwanza ni dodoso la wakulima wakubwa, dodoso la pili ni dodoso la wakulima wadogo, na dodoso la tatu ni dodoso la jamii ambalo linachukuliwa katika ngazi ya mtaa au ngazi ya kijiji ambacho kimechaguliwa katika sensa hii ya kilimo, mifugo pamoja na uvuvi. Taarifa ambazo zinakwenda kukusanywa ni za uzalishaji kwa mwaka wa kilimo 2019 2020. Hapa tunamaanisha kwamba tunakwenda kuchukua taarifa zinazoanzia tarehe 1 Oktoba 2019 mpaka tarehe 30 Septemba mwaka 2020. Zoezi hili limeanza tarehe 5 Agosti 2020 na tunatarajia kulikamilisha tarehe 3 Oktoba mwaka huu huu 2020.
Takwimu ni uti wa mgongo wa shughuli za serikali. Takwimu bora ni zile ambazo zina sifa zifuatazo. Kwanza, ziwe zimekusanywa na mamlaka husika. Pili, ziwe zimekusanywa kwa kufuata sheria. Takwimu ambazo ni rasmi ndizo ambazo tunazihitaji. Sasa tunazipataje takwimu rasmi? Tunazipata kupitia mazoezi kama haya, tunasema sensa. Sensa ni kuchukua tu takwimu, lakini takwimu ili ziwe na maana lazima zipitie hatua tatu. Kwanza zikusanywe, pili zichakatwe, tatu ndio itolewe sasa taarifa rasmi kuhusu hicho kitu. Sasa zoezi hili linaloendelea limejikita kwenye maeneo matatu tu, sekta tatu tu za kiuchumi: kilimo, mifugo na uvuvi. Katika kilimo tunataka kujua hali ya mazao yetu, kuna changamoto gani ambazo zipo katika kilimo, ili kwamba serikali iweze kujua kuna changamoto zipi na zitachukuliwa hatua gani za kupambana na hizo changamoto. Kadhalika katika mifugo, tujue kwamba idadi ya mifugo iliyopo, magonjwa ya mifugo, masoko ya mazao ya mifugo na kadhalika na kadhalika. Mkoa mzima zimechaguliwa kaya 1498. Kwa hiyo hao wote watapitiwa na sheria inawataka kutoa ushirikiano.
Taarifa sahihi ndio zitakazotoa takwimu sahihi na takwimu bora, na takwimu bora ndio zitakazoleta mpango ambao unawakilisha hali halisi. Hapa tunatafuta takwimu kwa ajili ya kutengeneza sera, kwa ajili ya kupanga mipango mbalimbali ya maendeleo kuhusu sekta yetu ya kilimo, uvuvi na mifugo na sekta nyingine zinazofanana nazo. Ndio maana kwamba tunasema kwamba ni muhimu sana wananchi wakatoa taarifa hasa zile ambazo zinakuwa ni sahihi. Kuwa huru, eleza kile ambacho unakiona. Kama wewe ni mfugaji, eleza kile kinachokusibu katika masuala unaoulizwa. Kama wewe ni mkulima, eleza kile ambacho kwamba unakiona katika kilimo chako, na kama ni mfugaji wa samaki, ueleze kile kinachokuona. Tukisema kutoa taarifa hizo sahihi, maana yake ni kwamba sisi tutaweza kutengeneza takwimu sahihi, na takwimu sahihi zikitekelezwa, maana yake ni kwamba serikali sasa itaweza kuzitumia takwimu hizo kupanga mipango sahihi ambayo itaakisi hali halisi ya kilimo chetu, ya mifugo yetu, ya uvuvi wetu wa samaki.
Nilichokifurahia na kwa ajili ya kupata takwimu, kwa sababu bila takwimu hata mnapotaka mlete mradi wote wa kiserikali mnakuwa ule mradi ni maamuma, kwa sababu uhalisia haupo. Ninafikiri mpango huu utaweza kutuletea manufaa kutokana na ushirikiano wa wananchi na serikali kwa jumla, na hasa baada ya kupata takwimu.